Hapo kwa kamanda wa Singa katika muondoko huo. Unaona mambo haya. Jamani, makofi mengi, makofi mengi kwa kamanda wa Singa. Haya jamani, kamanda yuko chini sasa. Makofi mengi. Hii hatari kwa kweli.
Vijana tulioko mbele yako, kuna baadhi yetu ni vijana wenye mahitaji maalum, lakini kwa kuzingatia hali zao tumeshirikiana vizuri na kwa upendo mkubwa bila kuwabagua, kwa kuwa binadamu wote ni sawa. Mafanikio. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mafunzo yetu ya awali, makamanda wetu wakiongozwa na kamanda kikosi Kanali Peter Elias Nyani wametufundisha ukakamavu, ujasiri, utii, uvumilivu pamoja na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Tunaahidi kuwa mafunzo haya yametufanya kuwa walinzi imara wa taifa letu, na kama hatuwezi kuyatumia mafunzo haya kinyume na lengo lilokusudiwa. Aidha, kupitia mafunzo yetu ya awali ya kijeshi tumejifunza shughuli mbalimbali za uzalishaji mali ikiwemo ufugaji wa kuku, ng'ombe, samaki pamoja na kilimo cha mpunga na mboga mboga. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mafunzo haya vijana tumeweza kujifunza kuwa wazalendo wa kweli kwa taifa letu kwa kulipenda, kulilinda, kulitetea na kujitoa kwa hali na mali wakati wote ili kuhakikisha amani na mshikamano uliopo unazidi kuimarishwa na rasilimali za nchi yetu hazipotei kwa namna yoyote ile. Tunaahidi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kujenga uchumi imara kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza vijana wote kwa kukubali kuja kujifunza mafunzo ya JKT. Maamuzi yenu ni ya busara na niwatake kuyaheshimu na kuzingatia maamuzi yenu na kufuata yale yote mliyofundishwa. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmejitendea haki wenyewe, JKT, jamii mliyotoka na taifa kwa ujumla.
Mafunzo haya mliyoyapata, mmekuwa tayari kutumikia na kulinda taifa popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi.
Vijana waliohitimu mafunzo yao leo wameweza kujifunza masomo mbalimbali kulingana na silabi iliyopo, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii, ukakamavu kama ulivyoona mbele yako amepita hapa, stadi za maisha na mbinu mbalimbali za ulinzi na usalama. Aidha, vijana hawa wote wamekidhi viwango vya ufaulu vilivyowekwa kwa mujibu wa silabi. Ni imani yetu kwamba elimu hii walioipata imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa kwa uhodari na weledi mkubwa katika kulijenga taifa letu.
Niwaambie vijana wetu, taifa linawategemea. Tuna matarajio makubwa sana kutoka kwenu. Mmezungumzia masuala ya uzalendo, utii, uaminifu pamoja na kuweka jihada na weledi. Lakini kubwa zaidi kwa mazingira ya sasa pamoja na uzalendo ni swala la ubunifu.